Nina matumaini makubwa kama walivyo Watanzania. Leo Watanzania, vijana wetu wa Taifa Stars, leo ni siku kubwa sana kwetu na taifa tutakuwepo. Wale watakaokuwa uwanjani na wale watakaokuwa majumbani watakuwa wanatazama vijana wetu wakicheza mchezo ambao ni kianzio kikubwa sana ya mkakati wa serikali kwa kushirikiana na TFF kuhakikisha tunashirikiana kujenga weledi wa timu yetu ya Taifa Stars pamoja na timu nyingine za taifa. Kwa hiyo naomba vijana wetu, najua mmetreni vizuri kwa weledi mkubwa, mmejiandaa vizuri, ushindi ni wetu leo. Na sisi kama wizara kwa niaba ya serikali tutakuwepo uwanjani pale kuungana na Watanzania katika kuleta hamasa na kuwashangilia. Lakini mwende uwanjani mkijiamini, mmetreni vizuri chini ya walimu wetu, na sisi tutakuwepo na nyinyi mpaka dakika 90 zitakapoisha. Matarajio yetu ni ushindi, si kingine, kwa sababu tumejiandaa vizuri. Mnaweza. Na nitumie nafasi hii kuwaletea salamu za viongozi wetu. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anawasalimia sana na ameniambia kwamba anawaamini na anatarajia ushindi siku ya leo.
Good.
Kwa hiyo naomba sana tusimwangushe rais wetu. Atakuwa anawatizama hiyo saa 11.
Ndio.
Na sasa mambo mengine, umetumia neno la kiulezi zaidi.
Mambo ya jandoni.
Baada ya kusalimiana, niwashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmeendelea kushirikiana na sisi katika kujenga hamasa na kuwaomba Watanzania tusapoti timu yetu ya Taifa Stars na tuendelee kushirikiana kwa sababu kama tulivyokuwa tukisema, tulikuwa tuna sera ya michezo ya mwaka 95.
Yes.
Lakini sera hiyo baada ya mimi kuingia kama waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo na naibu waziri, kitu cha kwanza kabisa tumeandaa mkakati wa maendeleo ya michezo wa taifa ili sera hiyo sasa iwe na mpango mkakati wake. Tumeanza vizuri kama hivi Taifa Stars, mchezo wa kirafiki na timu ya taifa ya DRC, lakini baada ya hapo vijana wetu wataenda kwenye mashindano ya CHAN. Lakini wahakikishie huu ni mwanzo mzuri. Serikali tutaendelea kuwa nanyi vijana wetu wa Taifa Stars, hata huko Kameruni tutakuja tuwe nanyi. Kwa hiyo hebu tuanze vizuri, tujenge morali kwa ushindi wa kuhakikisha leo tunashinda ili tuende kwa kishindo tutakapoenda Kameruni.
Kabisa.
Wetu. Pia nimshukuru yeye waziri pamoja na naibu waziri pamoja na rais wetu wa TFF na katibu kwa sapoti wanayotoa kwa timu yetu ya taifa. Sisi kama wachezaji tunajisikia vizuri sana, tunaona kweli Watanzania wenzetu wanatuthamini na wanathamini sisi kuwepo hapa na kuweza kuwakilisha nchi. Nawashukuru kwa hilo. Pia kuelekea mchezo wa leo, tuna jukumu, tunajua la taifa letu kuwa tunaenda kuwakilisha nchi. Ni maandalizi yetu kwa mashindano yanayokuja ya CHAN. Tunaamini kabisa tumepata kwanza maandalizi mazuri toka tuingie kempu, mazingira yetu ya kempu yalikuwa mazuri. Tunaamini tutaenda kuanza vizuri katika mchezo huu, tutawakilisha Tanzania wenzetu vizuri na yatakuwa ni maandalizi mazuri kwa mashindano yanayokuja ya CHAN. Kwa hiyo kiujumla sisi kama wawakilishi wa taifa kwa sasa tuna nia ya kuweza kuliwakilisha taifa letu vizuri, kupambana kwa ajili ya timu yetu na nchi yetu ili tuweze kuleta matokeo mazuri kuanzia mchezo wa leo na mashindano yanayokuja. Tunawashukuru sana kwa sapoti mnaotupa. Tunaombea mzidi kutusapoti, mzidi kusapoti mpira wetu wa Tanzania ili tuweze kupiga hatua zaidi.